Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma'ashara almuslimin, Sharif Ali katika siku ambazo amenionea ni leo, kwa sababu kuzungumza baada ya shekhe letu kuzungumza si mahali pake. Sisi tumezoea huzungumza wanafunzi kisha mashekhe wakati ya taaliki, na Ustadh Badru wa biduni mujamala, sizungumzi mambo ya kupaka na mafuta, ni mwalimu wetu, ni shekhe letu, ni kiongozi wetu. Yatosha kwamba akiingia Madrasati Nuri kusomesha ni mwalimu, mimi niko Ghannai ni mwanafunzi wa Alfaslul Khamis Alibtidai. Sasa angalia ile farki tofauti, yeye wasomesha Madrasati Nur, sisi tuko Ghannai kwa Alimamu Rahil, ni mwanafunzi wa Alfaslul Khamis, na Sheikh Badru wakati huo ni mwalimu yasomesha Madrasatu Nur Alislamia. Kwa hivyo ni mwalimu wetu, na ikiwa kuna dharura ya sisi kuzungumza hupenda tutangulie kisha yeye atutilie taaliki, lakini inshallah nimeomba idhini kwake kwa husni dhanni ya kwamba na mimi nimetajwa nisimame, basi nisikose moja mawili katika kunasihiana kwenye majalisi kama haya, kwa sababu kila mmoja katika majalisi ya Mtume hutia ile ndoo yake akateka kile atakachoweza, kwa sababu majalisi ya Mtume Muhammad yana mambo mengi ambayo kila mmoja akiondoka ataondoka amenufaika kwa upande wake. Kwa kuwa maulidi ni ya mabarobaro na khutba zilizotolewa kwa Kiarabu ni kuhusiana na mabarobaro. Shekhe letu aliposimama amezungumzia mabarobaro, basi hakuna budi na msururu wetu tuendelee na mabarobaro. Lakini nasaha yangu kwa mabarobaro walioko katika hadhara hii na hata kwa watu wazima, wanazuoni wetu wamesema kila mwanadamu akizaliwa ana macho manne. Kila mwanadamu akizaliwa ana macho manne. Macho mawili ni haya yaliyoko kwenye kichwa ambayo twaonea, na kila mwanadamu Mwenyezi Mungu humpa macho mawili ya ndani. Kama namna ambavyo haya macho ya nje huathirika, yakagonjeka, yakapelekwa hospitali, yakatiwa madawa, na wakati mwingine mtu akalazimika avae miwani ili miwani ile imsaidie kuona mbali. Basi namna hiyo hiyo haya macho mawili ya ndani pia kuna kipindi mwanadamu asipoyaangalia vizuri haya macho ya ndani huja yakafa. Na ni hatari kubwa mwanadamu kufa macho ya ndani. Afadhali mwanadamu apoteze macho ya nje, awe kipofu, lakini asipoteze macho ya ndani, kwa sababu akipoteza macho ya ndani mwanadamu huyu hata kitu ambacho kwamba ni dhahir hatokiona. Na ndiyo Qur'ani ikatuambia fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Haya macho hayawi mapofu. Tusimuone mtu yuko msikitini khamsu salawati ameiltizami na awamir, lakini haoni, ukaona amepoteza mbao. Hajapoteza mbao, Ikiwa macho ya ndani yaona, aliyepoteza mbao ni yule ambaye macho ya nje yaona, macho ya ndani hayaoni. Mwenyezi Mungu asemaje? Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Kuna watu hapa duniani wana nyoyo lakini nyoyo zao hazielewi. Kuna watu hapa duniani wana macho lakini hawaoni. Kuna watu hapa duniani wana masikio lakini hawasikii. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Jiulize, hivi siku ya kiyama watafufuliwa watu ni vipofu? La, siku ya kiyama watu wakifufuliwa watakuwa waona, lakini haya macho ya nje, macho ya ndani yatakuwa yamekufa. Nasaha yangu kwa mabarobaro vijana, tuyahifadhini zaidi macho ya ndani, kwa sababu ya kifa macho ya ndani, haya macho ya nje itakuwa ni shakli peke yake. Fanya kila utakalolifanya, lakini hakikisha namna unavyoyahifadhi macho ya nje ndivyo unavyohifadhi haya macho ya ndani. Na kitu muhimu ambacho tuondokeni nacho ndugu zangu, haya macho ya nje ndiyo yanayoathiri macho ya ndani. Ulama wetu wa tasawuf wasema, man futina bin nadhari amiyat man futina basaruhu bin nadhari amiyat basiratuhu. Mtu ambaye kwamba amefitinika, kila kitu ataka kuangalia, kila kitu ataka kuangalia, cha haramu ataka kuangalia, kisichoangalika ataka kukiangalia. Ukifitinika kuangalia kila kitu, basi ujue na macho yako ya ndani yatafitinika. Athari utakayoipata kwa macho yako ya nje ndiyo nafsi ya athari utakayoipata kwa macho yako ya ndani. Na ndiyo leo ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu kwa sababu macho yetu haswa vijana waangalia mambo mengi, Mwenyezi Mungu ametunyima baraka ya macho ya ndani. Macho ya ndani yaitwa firasa. Firasa ni kule kumwangalia mtu ukamtambua mambo ambayo hajayazungumza. Zamani watu kuwa na firasa lilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu waliyahifadhi macho yao ya nje, Mwenyezi Mungu akawahifadhia macho ya ndani. Zamani ilikuwa ni kawaida. Sayyiduna Uthman ibn Affan, kama ilivyokuja katika Madarijus Salikin, ameketi katika majlis, akaingia Sayyiduna Anas ibn Malik. Sayyiduna Uthman kumwangalia Sayyiduna Anas usoni, akauliza akasema, ayadkhulu ahadukum alayya wa atharu zina dhahirun fi wajhihi, hivi mtu yuingia katika majlisi yangu na ilhali ukimwangalia ana alama ya kwamba amefanya uzinifu? Sayyiduna Anas akashtuka, akamuuliza nani Sayyiduna Uthman, awahyun ba'da rasulillah, hivi waletewa wahyi? Akamwambia la, siletewi wahyi, lakini nimefanya firasa nikaona wakati ukija ulimuona mtoto wa kike ukamwangalia sana. Wazina alaini an-nadhar. Hivi ndivyo walivyokuwa Sayyiduna al-Imam Shafi'i na al-Imam Muhammad ibn al-Hasan walipokwenda Maka kutufu. Walipomaliza kutufu wakaketi mahali wazungumza, ghafla akapita bwana akawa yuwafanya tawafu. Al-Imam Shafi'i akamwambia al-Imam al-Hasan, akamwambia al-Imam Muhammad ibn al-Hasan, akamwambia innahu najjarun, yule bwana ni fundi seremala, yule ni fundi seremala. Yule bwana hajawaambia kitu. Al-Imam Muhammad ibn al-Hasan akamwambia innahu haddadun, yule bwana ni mfuzi wa vyuma, si fundi seremala. Yule bwana alipomaliza tawafu akamuita, wakamuuliza ma amaluka, wafanya kazi gani? Yule akamwambia kuntu haddadan wal ana sirtu najjaran, zamani mimi nilikuwa ni mfuzi wa vyuma, Sasa mimi kazi yangu ni fundi seremala. Ilikuwaje ndugu zangu, watu zamani akikuangalia tu uso wako atajua kwamba huyu ni tariku swala, akikuangalia uso wako atajua huyu ni matata, akikuangalia uso wako atajua huyu ni mtu kadhaa. Mbona haya mambo yameondoka siku hizi? Ni kwa sababu macho yetu tumeyafungua, tuangalia kila kitu. Ndugu zangu mabarobaro, hizi simu hizi ambazo Mwenyezi Mungu ameturuzuku, hii ni neema, lakini hapa ndani kila kitu waweza ukaangalia, kila kitu. Kipindi unapofungua simu ikawa angalia mambo ya haramu ndani ya simu, ujue yanayoathirika si haya peke yake, na macho ya ndani pia nayo yanaathirika. Inna fi dhalika la ayatin lilmutawassimin. Kibaya zaidi, macho ya ndani yakiathirika, hutopata bahati kumuona Mwenyezi Mungu peponi. Hichi ndicho kikubwa zaidi. Wanazuoni wamekubaliana ili mwanadamu amuone Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kule peponi, ni lazima haya macho uyahifadhi, usiangalie kila kitu. Hii ni naswaha twapenda kwanza kuielekeza kwa nafsi yangu na kuielekeza kwa ndugu zangu. Tuyahifadhini macho yetu, kwa sababu kuyahifadhi ndiyo kufaulu kwetu. Ya Aliyu la tutbi'i an-nadhrata an-nadhra fa inna laka al-ula wa laysat laka athaniya. Nimefuata amri ya ndugu yangu Ustadh Qasim na sharifu wetu Sayyid Ali An-Nadhiri. Kama tumekosea basi shekhe letu aweza akaturekebisha, na tuna sada masharifu wetu wako hapa, Alu Jamalil Lail, na kama ni mazuri basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, yametoka kwao na yamerudi kwao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.